Karibu katika jina la Yesu ili tukaweze kusikia neno la Bwana. Majina yangu niita Apostle Nicodemus. Nataka tukaweze kuingia moja kwa moja kwa neno, maana kimeleta hapa ni neno. Nataka tukaweze kuangalia katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 19 mstari wa 28. Maandiko yanasema ya kwamba akamwambia, haya, ondoka twende zetu, lakini hakuna aliyemjibu. Ndipo akamwinua akamweka juu ya punda. Mtu huyo akaondoka akaenda mahali pake mwenyewe. Hapa tunazungumzia mtu mmoja anaitwa Mlawi. Huyu mtu ni mtu ambaye alikuwa anatembea safari na mke wake, akaingia katika jamii moja ya Waisraeli, nao wakaweza kunajisi mke wake hadi akakufa. Nataka nikaweze kukujulisha kitu ambacho kinaweza kukufanya ukaweza kubadilisha mambo ya kwenu. Maana kuna mambo ambayo yanaweza kutendeka katika maeneo, katika jamii, lakini watu wanajiuliza mambo haya yametokea wapi? Huyu jamaa wakati mke wake alikufa, yeye akaweza kumchukua. Kuna watu wanaoitwa mabaraduli. Mabaraduli waliweza kuchukua mwanamke ya Mlawi, nao wakaenda wakamnajizi hadi kiasi cha kufa. Na huyu jamaa akachukua mke wake ambaye ni marehemu, akaenda naye nyumbani kwake bila watu kujua. Maandiko yanatuambia katika kitabu hicho cha Waamuzi 19 29 ya kwamba naye alipokwisha kuingia nyumbani mwake akatwaa kisu, kisha akamshika huyo suria yake, akampasua kiungo kwa kiungo, kisha vipande 12 akapeleka katika mipaka yote ya Israeli. Mstari wa 30, basi ikawa wote walioona jambo hilo wakasema, jambo kama hili halijatendeka wala kuonekana tangu siku hiyo wana wa Israeli walipokwea kutoka katika nchi ya Misri hata leo. Haya, lifikirini, fanyeni shauri mkanene. Huyu mtu akachukua mke wake akamkata vipande vipande, akafikisha vipande 12 kuwakilisha makabila 12 ya Israeli. Naye akachukua vipande akaenda akatupa kwa mipaka ya Waisraeli, akatupa vipande 12. Wazee wakaamka asubuhi, wakaona kila mmoja akiamka anapata kipande cha mguu, mwingine anapata kipande cha kichwa, mwingine anapata kipande cha mkono. Sasa mwingine akachukua kipande anaenda kuelezea mwenzake ya kwamba imekuaje, nimekuta mkono ya mtu katika lango langu. Mwingine naye anasema hapana, nami nimepata kichwa. Mwingine anasema hapana, nami nimepata mguu. Wazee wakasema hapana, mambo kama haya hayajawahi kutokea katika Israeli, imekuaje mambo haya yakatokea? Wakasema hii si kawaida. Nataka nikwambie majira haya ya kwamba iwapo kuna mtu anataka kupona, iwapo kuna mtu anataka mambo yake yabadilike, ni lazima akaweze kuamka akiona jambo ambalo si la kawaida, aweze kuuliza jambo hili limetokea wapi? Ni kwa nini mambo yanaanza ambayo si ya kawaida na yanaendelea kukua na kukomaa na kuzaa matunda? Ni kwa sababu katika jamii hakuna mtu ambaye anajua jambo ambalo si la kawaida na jambo la kawaida. Lakini katika Israeli kulikuwa na wazee ambao wanajua mambo ya kawaida, ambao wanajua mambo ya kawaida, wanajua ni nyakati gani mambo kama haya yanaweza kupatikana. Lakini katika kizazi cha sasa kuna shida moja, ni kwamba watu hawaelewi mambo ya kawaida na mambo yasiyokuwa ya kawaida, na ndiyo maana jamii inaangamia. Wapendwa, watu wamechukua mambo ambayo si ya kawaida wanayaweka katika hali ya kawaida. Hakuna mtu ambaye anaweza kujiuliza ni kwa nini huyu mtu amefika kuoa na hawezi kuoa.
Kwa nini mtu hawezi kujiuliza, huyu mtu amefika kuoleka lakini hawezi kuoleka? Maana shangazi ya huyu mtu alioleka na miaka 25. We mchomba ya huyu mtu alioa na miaka 30. Huyu mtu kwa nini amefikisha miaka 40 achaoa? Huyu mtu afikisha miaka 35 achaoleka. Lakini watu wamechukua kuwa kawaida. Watu wamechukua kuwa kawaida. Lakini haikuwa hivyo katika Israeli. Waliona jambo ambalo si la kawaida, wakasema haiwezekani. Jambo kama hili halijawahi kutokea katika Israeli. Lazima tuondoke, tuondoke, tutafute chanzo ya mambo haya, maana si kawaida. Kwa nini uovu unaanza na unaendelea? Ni kwa sababu watu wamechukua mambo ambayo si ya kawaida wanayafanya kama kawaida. Nataka nikaweze kuambia majira haya ya kwamba katika maisha yako, ukitaka kubadilisha mambo yako, ukitaka kubadilisha maisha yako, ni lazima uelewe maneno ya kawaida na maneno ambayo si ya kawaida. Ukielewa mambo ya kawaida, wacha ikuwe ya kawaida, lakini ukiona mambo yanatokea ambayo si ya kawaida, usihesabu kuwa kawaida. Unasema si kawaida, unasema si kawaida, si kawaida. Mpendwa, mtu kusoma amalize university, ana kozi kadhaa, ameweka makaratasi kwa nyumba, lakini huyu mtu hawezi kupata kazi, hata hawezi anza biashara, hata hawezi kuanza mradi, lakini umekaa umehesabu mambo kuwa kawaida. Waisraeli wakasema haiwezekani, haiwezekani mambo kama haya. Nao wakachukua hatua, wakaelekea katika nyumba ya Mungu, wakauliza Mungu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi mlango wa 20, wakatafuta njia, wakaingia kwa madhabahu, wakakaa kwa nyumba ya Mungu kuanzia asubuhi hadi jioni, wakauliza Mungu, mambo haya chanzo chake ni nini? Mungu akaleta jibu. Kuna vile unaweza kubadilisha mambo yakikuja kwa nyumba yako si ya kawaida. Unatakiwa uchukue hatua, uende katika nyumba ya Mungu, uambie Mungu, tangu nizaliwe sijawahi ona mtoto akipata mimba na miaka 8. Sasa ninaona mtoto akipata mimba na miaka 8. Watu wanahesabu kuwa ya kawaida. Ni nani ambaye anaweza kuchukua hatua aseme hii si ya kawaida? Shangazi ya huyu mtoto nakumbuka aliweza kuoleka akazaa mtoto na miaka 27, lakini mtoto wangu anazaa mtoto na miaka 9. Hii si kawaida. Lakini kwa sababu tumefanya mambo ambayo si ya kawaida, tukayaweka katika hali ya kawaida, shetani amepata nafasi, amepata nafasi ya kuharibu uzao, amepata nafasi ya kuharibu maono, ameharibu maono ya watu, ameharibu masomo, ameharibu ndoa, mpaka kanisa limefikia kiwango cha kusema ya kwamba siku hizi hakuna ndoa. Nani alisema na iliandikwa wapi? Ndoa iko, kupendana iko. Ni kwa nini malaya anapenda mtu mnasema hakuna ndoa? Anaweza kuache malaya na upendo? Inawezekanaje malaya akule mayai, akule kuku, avae mzuri, alale mahali mzuri, na mwanamke mwenye ako kwa ndoa hawezi kukula vizuri, hawezi kulala mahali pazuri, hawezi kuvaa nguo mzuri, na mnasema ndoa ilikwisha? Mwanandoa huyu amelala, amesembea, anaona inatakiwa asihesabu kuwa kawaida. Asema hapana, mimi kama mwanamke inatakiwa nikule mzuri, inatakiwa nikunywe mzuri, lakini kuna mambo imetokea hapa ambayo si ya kawaida, na mambo ambayo si ya kawaida. Huyu mtu inafaa achukue hatua, aanze kutafuta madhabahu, atafute Mungu ako wapi? Aulize Mungu, kuliharibikia wapi? Mayai yangu ikatoroka, marashi yangu ikatoroka, mafuta yangu ikatoroka, viatu yangu ikatoroka. Hii mambo Mungu iliharibikia wapi? Lakini tumekosa nafasi. Mwanamke anahesabu hii ni mambo ya kawaida. Anaweza kuwa na nafasi ya kuenda kwa rafiki yake, wasengenye mume wake, wasengenye mke wake, lakini hana nafasi ya kuenda kwa madhabahu ya Mungu. Nataka nikwambie mpendwa, ya kwamba wakati unaona mambo ambayo si ya kawaida, kataa useme hii si ya kawaida, tafuta madhabahu ya Mungu, utapata jibu. Barikiwa katika jina la Yesu. Majina yangu niita Apostle Nicodemus. Endelea kufuatilia chaneli hii, ile yenye Mungu amenifunulia nami nitakufunulia. Tusaidiane kuomba mambo ya Mungu aliyotupangia yakaweze kurudi kwa nafasi yetu. Nataka nikaweze kuchukua nafasi hii nikaombe na wewe mtu wa Mungu ambaye unanisikia, uweze kuamini. Chukua hatua ya imani ya kwamba maombi haya yanaenda kubadilisha hali yako na Mungu atakuonekania. Baba, katika jina la Yesu, nataka nikaweze kushukuru kwa sababu ya msikilizaji huyu. Kuna mambo yameweza kumkumba katika maisha yake, naye hajaweza kuelewa ni wapi anatafuta njia. Kuna mambo ambayo si ya kawaida, hata baraka alizoziona kwa wazee wake hazioni, maisha aliyoyaona na kuyatarajia hayaoni, lakini kuna kitu kilitokea kibaya na hajaelewa. Ninaomba ya kwamba Mungu ambaye ulikuwa ndani ya wazee wa Israeli ukaweza kuwapa roho ya kutafuta, ukaweze kuweka roho hiyo ndani ya huyu mpendwa. Weka hiyo roho ndani ya huyu mama, weka hiyo roho ndani ya huyu kijana, weka hiyo roho ndani ya huyu mtoto, weka hiyo roho ndani ya huyu mzee, ili baba akaweze kuamka, akaweze kutambua mambo ambayo ni ya kawaida na yale ambayo sio ya kawaida. Nataka Bwana nikanene ya kwamba roho wako atamshukia hata katika changamoto hii ambayo imesababisha akakata tamaa. Ninainua roho yake tena, nainua roho ya huyu mtu tena, ya kwamba hata kata tamaa. Ninamuondolea laana ya kukata tamaa, ninamuondolea laana ya kukata tamaa ambayo mawazo inamwambia ya kwamba amefika mwisho, ya kwamba mambo hayatabadilika. Ninabadilisha mambo hayo sasa katika jina la Yesu, ya kwamba atabarikiwa, ya kwamba mara hii atakapoondoka hatarudi bure, ya kwamba atakapoondoka mara hii tena kwa ajili ya maono yake hatarejea bure, hata amekata tamaa, maana shughuli ambazo amekuwa nazo hazijaweza kuzaa. Lakini kwa sababu Yesu, kwa sababu ya neno lako ambalo umetuma kwake sasa, ninamrudisha sasa katika shughuli zake katika jina la Yesu. Mungu ambaye ulifanya nyavu ya Petero ambayo ilitafuta samaki usiku haikubada, lakini kwa neno lako aliporudisha ilibata. Ninatangazia shughuli ya huyu mpendwa ya kwamba licha ya kuwa amechukulika, amepambana hajapata, lakini kwa neno lako ambalo ninatuma kwake sasa, ninatamka ya kwamba hiyo biashara itazaa tena, ya kwamba hiyo kazi itazaa tena, ya kwamba hiyo ukulima itazaa tena, ya kwamba hiyo mipango yake itafanikiwa tena katika jina la Yesu. Ninatuma neno lako la mabadiliko ya kwamba mara hii akiondoka anarudi na ushuhuda wako, anarudi na ushindi wako. Ni kwa sababu ya neno lako Yesu ambalo umeweka ndani yake. Bariki nyumba hii, bariki ndoa ambayo inanuia kumalizika kwa sababu ya nguvu za laana. Ninaiondolea kwa jina la Yesu. Ninanena ya kwamba itaendelea, na nena kazi hii ambayo ilikuwa inatetemea, ilikuwa inatitimia. Naombea huduma hii ambayo ilikuwa inatitimia ya kwamba itainuka tena kwa neno lako Yesu. Inainuka tena, inainuka tena katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, pokea sifa maana wewe ni Mungu. Tunakutukuza na kuabudu maana wewe ni Mungu unatenda makuu, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Majina yangu ni Apostle Nicodemus, napatikana Bungoma katika mji unaoitwa Kimilili, Kanisa letu ni Word of Creation au neno linaumba. Tunakuwa na ibada yetu kila asubuhi, tunakuwa na maombi kuanzia saa 11:30 hadi saa 1:30. Tunakuwa na ibada ya mchana ambayo inaanza saa 6 kamili hadi saa 8. Tunakuwa na maombi pia jioni inaanza saa 10:30 hadi saa 12:30. Mungu akiweza kukubariki, iwapo Mungu anakunenea ya kwamba kuna swali linaweza kusumbua, unaweza kuniuliza, basi uweze tu kuchukua namba yangu YouTube najiita Apostle Nicodemus, namba yangu utaipata kule. Hata Facebook ukiandika Nicodemus Wafula utanipata pale. Na sasa tutawasiliana, maana namba yangu inapatikana. Tutasaidiana kwa maswali moja mbili, maana kuna mambo mengine inahitaji tu ushauri, na ushauri huo utafanya upate ushindi. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo.